Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya, oh haleluya,
Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya.
Haleluya Bwana, haleluya Baba, oh, haleluya Bwana, haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya, haleluya. Asante Bwana, asante Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo, asante Mungu wa hema la makimbilio. Ni wewe tunayekuimbia haleluya. Ni wewe Bwana ambaye katika nyimbo, katika sifa Bwana ulitutangulia. Baba tunakushukuru. Baba ninasema asante Mungu wetu na Bwana kwa ajili ya jina lako. Asante kwa ukuu na utukufu wako Bwana. Asante kwa ajili ya siku hii njema Bwana uliyekusudia na uliotuteua Bwana kuweko nyumbani mwako. Baba tunakushukuru, Baba tunafurahi. Asante Bwana hata kwa ajili ya waimbaji, asante kwa ajili yao Bwana mahali popote walipotutangulia. Baba tunajua kuna siri kubwa kutanguliwa na nyimbo, kutanguliwa na sifa. Baba tunakushukuru. Baba tunasema asante kwa ajili yao. Baba ukaendelee kuwatumia kama chombo chako cha sifa. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Baba tunasema asante kwa ajili yetu Bwana uliotupa nguvu ya kufika nyumbani mwako saa hii Bwana. Haikujalisha hali ya hewa, lakini Baba tumekuwa na matamanio ya kuja kuzungumza na wewe, ya kuja Baba kusikia unataka kusema nasi. Asante Roho Mtakatifu ambayo utakuweko mahali hapa sasa, katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Nazareti. Kila mwenye pumzi aseme amen. Sijasikia amen, lakini
Amen.
sijasikia amen kubwa.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise Karibu tukae.
Amen.
Praise, tunawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Mna nafasi yenu katika nyumba ya Bwana. Karibu tumsikie Bwana anataka kusema nini na sisi katika somo hili la utangulizi. Hongera sana kwa wewe Mungu ambaye amekuwezesha kufika nyumbani mwake. Haikujalisha wala hukuogopa hali ya hewa, kwa sababu ulimtafakari na kuona hakuna kitakachokuzuia kwenda nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Uliona umuhimu wa wewe kuja kusikiliza Bwana anataka kusema nini na wewe. Nabii aliongea Jumapili kwamba leo atafanya nini. Kwa hiyo yule aliyesikia alafu hakuweza kuja, labda huenda Mungu hakumkusudia katika hili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe Mungu amekusudia. Mshukuru Mungu kabla hajatenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndo somo letu la leo. Mshukuru Mungu kabla hajatenda. Siri ya ushindi katikati ya mapambano ni kumshukuru Mungu kabla hajatenda. Mshukuru Mungu kabla hajatenda, alafu hapo mbele kwenye hicho hicho kichwa cha habari unasema siri ya ushindi katika mapambano. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini kwanza nipende kumshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya neema yake, kwa ajili ya hata Jumapili iliyopita. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa au kwa kuitwa katika kazi ya Bwana, kazi ya uchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuitwa mchungaji. Basi namshukuru Mungu sana katika hilo. Nashukuru sana kwa neema hiyo. Sasa narudi madhabahuni siku hii Alhamisi nikiwa na mafuta tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na mafuta nini? Tofauti. Fresh oil au fresh anointing. Hii inakuwa kama Daudi alivyopakwa mafuta mbele ya ndugu zake, na mimi nilipakwa mafuta mbele ya ndugu zangu ambao ni nyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye ni nani? Ambaye ni nyie. Daudi alipakwa mafuta na kupewa mamlaka ya kuchunga kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa nani? Wana wa Israeli.
Alipewa mafuta ya kuwaongoza wana wa Israeli, ya kuongoza kondoo wa Bwana, kama jinsi ambavyo leo Bwana amenipaka mafuta tuweze kuelekea katika ushindi. Katika jina la Yesu tutafika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Basi tumekuwa na somo linasema mshukuru Mungu kabla hajatenda. Ni siri ya mapambano. Bwana asifiwe sana. Tutaenda kuingia katika sehemu inayosema nguvu ya sifa. Bwana asifiwe sana. Nguvu ya nini? Nguvu ya sifa. Praise au kwaya au waimbaji mbele ya jeshi. Bwana asifiwe sana. Praise si waimbaji au kwaya au nini mbele ya jeshi. Mbele ya jeshi tutaenda kuangalia kwa namna gani, ambalo ndilo somo ambalo litakwenda kutuongoza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Tusomee mtumishi wa Bwana Nyakati wa Pili mstari ule mlango wa 20. Nyakati wa Pili mlango wa 20. Lakini ningependa uanze na mstari wa 20, 21 na 22. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumsikie Bwana anasema nini katika mstari huo.
Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa 20 hadi wa 22. Inasema, wakaamka asubuhi na mapema,
Wakaamka asubuhi na mapema,
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Nao walipokuwa wakitoka,
Walipokuwa wakitoka, ina maana walikuwa wanatembea.
Yehoshafati akasimama,
Ehe, Yehoshafati
akasimama akasema.
Hapa kwanza. Yehoshafati akasimama akasema. Ina maana wale walipokuwa wanakwenda walifika mahali kukawa labda tuseme na kakikao kidogo, si ndio? Tumsikilize. Yehoshafati alikuwa ni nani? Wasomaji wa Biblia, alikuwa ni nani? Homework, tuendelee mtumishi wa Bwana.
Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Huyo Yehoshafati ni mtu ambaye ana nini? Ana mamlaka. Bwana asifiwe sana. Ni mtu mwenye mamlaka, lakini amesimama akawaambia wale wana wa nani? Wana wa Israeli, mwaminini. Alisema, alianza nini?
Mwaminini Bwana Mungu wenu,
Mwaminini Bwana Mungu wenu,
ndivyo mtakavyothibitika.
ndivyo mtakavyothibitika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuendelee.
Mstari wa 21.
Mstari wa 21 ambao ndio nilikuwa nataka tusafiri nao, lakini tumemsikia kwanza. Tulikuwa tunajenga ile foundation. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa tunatengeneza nini? Ile foundation. Ehe.
Mstari wa 21. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu.
Alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana, si ndio? Ina maana akawatanguliza. Ehe, tuendelee.
Wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yaani wale waimbaji sasa walitangulia. Amen.
Amen.
Walitangulia. Ehe.
Mstari wa 22. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima wa Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa 22 umepaelewa vizuri eh? Nao walipoanza kuimba na kusifu, eh? Walipoanza kufanyaje?
Kuimba na kusifu.
Kuimba na kusifu. Bwana akaweka nini?
Waviziao.
Waviziao. Bwana aliweka waviziao. Yaani pale tunachokiona pale, kumbe kuna siri kubwa katika kusifu na nini na kuimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuja kuona hapo mbele maana yake. Amen. Yaani hapa tunataka tuangalie, Bwana asifiwe sana. Tunataka tuangalie umuhimu wa kumwimbia Bwana kanisani. Amen. Umuhimu wa kumshukuru Mungu kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Yaani hapa tunarudi kwamba ni umuhimu wa kuwahi ibadani na waimbaji. Umuhimu wa kuwahi kanisani na nani? Na waimbaji. Kuwahi ibadani na nani? Na waimbaji. Mfalme Yehoshafati pale ukisoma pale alikuwa anaenda vitani. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaenda wapi? Vitani. Lakini pamoja na kwamba alikuwa ana silaha nyingi, alikuwa ana zana nyingi, akaona hapana, silaha si jambo lolote. Kinachohitajika ni kumtanguliza nani? Kumtanguliza Bwana. Bwana asifiwe sana. Kinachohitajika ni kumtanguliza nani? Sorry. Kumtanguliza Bwana. Kwa hiyo hakuweka zile silaha mbele. Aliweka nani? Aliweka waimbaji. Aliweka waimbaji ambao kazi ya waimbaji ilikuwa ni nini? Kumuinua Bwana, kumtanguliza Bwana, kushusha wingu la Bwana, ili Bwana afanyeje? Awatangulie katika vita vyao. Ukisoma huko mbele utakuja kuona jinsi ambavyo walikuja kushinda vile vita, tukiendelea huko mbele, lakini hiyo utaenda kusoma we. Kwa hiyo unapowahi ibadani na kujiunga na sifa na kuabudu, unajipanga kwenye safu ya mbele ya nini? Ya vita vyako. Bwana asifiwe sana. Unapokuwa umewahi ibadani, unaposhiriki katika sifa, unapokuwa katika kumuinua Bwana, kushusha wingu la Bwana kwa kuimba, kwa kushiriki praise wanakokupitisha, unakuwa umemtanguliza Bwana katika nini? Katika vita vyako. Kwa hiyo vile vita huko mbele unavyojaribu kupigana, unavyojaribu ambavyo si ajabu labda vimekufanya leo ukapigwa na mvua, ukafanya nini kuwahi hapa, vile vita vinakuwa vyepesi kwa sababu ulishamtanguliza nani? Bwana katika uimbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo safu ya mbele unakuwa umemtanguliza nani? Umemtanguliza Bwana. Amen. Sorry sana. Unakuwa umemtanguliza Bwana. Ina maana kwamba wingu la utukufu unalishusha. Unapokuwa umewahi ibadani, unapokuwa umeshiriki katika praise, kama Yehoshafati walivyofanya, walivyomtanguliza nani? Walivyotanguliza waimbaji. Vile vita ukisoma huko mbele, vile vita vikaenda kuwa vyepesi na wakashinda vile vita sana sana sana. Sifa inashusha wingu linalowachanganya au linalowakanganya maadui zako. Yaani unapoimba, Mungu akubariki sana. Unapoimba, unapokuwa umesimama katika sifa, Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa umesimama katika nini? Katika sifa, wale maadui zako wanaanza kufanyaje? Wanaanza kuchanganyikiwa. Vile vibwengo ambavyo vilikusindikiza kanisani, wale ambushers waliokusindikiza kanisani, wanaanza kufanyaje? Wanaanza kuchanganyikiwa, wanaanza kuchanganyikiwa. Kiswahili wanasema kukanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa wewe na mimi kuwahi ibadani, kwa sababu unaanza kutoa, kwa sababu unaweza ukaja kanisani lakini ukushusha wala ukutengeneza lile wingu lako. Amen. Hata unabii utakaopewa, nabii atajitahidi, ataona, lakini kwa sababu we mwenyewe hukuwa tayari kupokea. Bwana asifiwe sana. Hukuwa tayari kufanyaje? Hukuwa tayari kupokea kwa sababu ulikuwa hauna maandalizi. Hukuandaa moyo wako, hukujiandaa kupokea, kwa sababu vile vibongo vibongo vile havikuwa na vitu vya kufanyaje, vya kuvitoa. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukichelewa kusifu, ukichelewa kuabudu, unachelewa kuweka misingi ya miujiza wako. Unapokuwa hauko katika sifa, unapokuwa hauko katika kuabudu, huweki, yani unakuwa ile msingi wa miujiza yako hujauweka, hujatengeneza msingi. Yani unakuja kuanzia nyumba ya sijui hiyo nyumba itaile, yani sijui hata niongee mfano gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naongea na wasomi wazuri ambao wameshanitangulia, wameshaelewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unachelewa katika nini? Katika kutengeneza ile misingi yako.
ya muujiza wako. Unapewa unabii lakini labda hautimii kwa sababu hukuwa na foundation nzuri, hukuwa na muujiza, amini, hukuwa na msingi mzuri. Hii naongea na washarika wote, hata wale walioko nje ya nchi na walioko hapa Arusha ambao wanatufuatilia kupitia mitandao. Unaposhiriki pamoja na waimbaji, wale waviziao Ambusha na wenzake wanakuwa katika wakati mgumu. Wale waliokufuata wakasema huyo tunaenda kumdhibiti. Inawezekana umekuja na rafiki yako kabisa kanisani, lakini huyo yeye hakuja ibadani, yeye amekuja kwa ajili ya kuja kukudhibiti, kuhakikisha ufiki katika malengo yako, kuhakikisha kile unachotabiriwa hakitimiliki. Lakini unaona ni rafiki yako mkubwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Lakini yawezekana alikuagizia hema la makimbilio, lakini kumbe amekuwekea vizuizi bila wewe kuvijua. Lakini sasa vile vizuizi unaviondoaje? Ni wewe kuwahi ibadani, ni wewe kuja kushiriki, kuimba, kumsifu Mungu, kushusha wingu, kujitakasa, kila kitu. Kwa sababu unapokuwa ndani ya uimbaji, unapokuwa ndani ya kumuinua Bwana, Mungu anakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunasema kwamba naingia katika kipengele kumshukuru Mungu kabla hajatenda. Nilikuwa nakutengenezea foundation nzuri kwa nini uwahi kanisani. Amen. Lakini sasa tunakwenda kuangalia kwa nini kumshukuru Mungu kabla hajatenda. Hapa ni imani vis, unaweka ile alama ya hizi vis shukurani. Bwana asifiwe sana. Imani vis nini? Shukurani. Imani ni matarajio. Kumshukuru Mungu baada ya kutenda. Kumshukuru Mungu baada ya nini? Ya kutenda. Hiyo ni nini? Hiyo ni shukrani. Bwana asifiwe sana. Kumshukuru Mungu baada ya kutenda, hiyo ni shukrani. Lakini kumshukuru Mungu kabla hajatenda, hiyo ni imani kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo Mungu ndipo anapotaka, kwa sababu unapokuja kumshukuru Mungu ni vizuri baada ya kutenda. Lakini je, asingekutendea usingemshukuru? Si ukweli? Hilo si jambo la kweli, eh? Usingemshukuru, asingefanya, asingekutendea, usingefanyaje? Asingetenda, usinge. Lakini unapomshukuru kabla hajatenda, hiyo ni imani kubwa, na Mungu ndicho anachofanyaje, ndicho anachokitaka au anachokisubiri kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndicho anachokisubiri kutoka kwako. Unamuonyesha umeappreciate mapema, eh? Kushawishi mbingu. Hii ndiyo njia ya kumshawishi Mungu akusikilize kwa haraka. Pale unaposhukuru, pale unaposema asante kabla hajatenda, ni njia mojawapo ya kumfanyaje, ya kumshawishi Mungu afanyeje, akusikilize kwa haraka, eh? Kweli si kweli? Makofi sioni, mmeloa, eh? Au naongea na watu ambao nabii anasemaga hapa kuna vivuli vinakuja kanisani. Sio kuta naongea na vivuli, eh? Sababu vivuli havitakagi hiyo mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unapomshukuru Mungu katikati ya tatizo, unamtangazia adui kwamba Mungu amefanyaje? Mungu ameshinda. Katikati ya tatizo wewe unamshukuru Mungu, haijalishi ni nini, unamtangazia adui yako kwamba Mungu amefanyaje? Mungu ameshinda. Amen. Kwa hiyo sasa pale wale wa ambush wote wanakuwa wanaondoka kwa sababu wanaona Mungu ameshashinda.
Ndio maana a Christian ambaye anakuwa defeated by witchcraft, it is an insult to the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unamtangazia adui, Mungu ameshinda. Kwa hiyo tayari uko katika nini?
Yes, God of God.
Katika ushindi.
Wewe kama Mkristo
Hii naongea na washirika wote, hata wale walioko nchi za unajua tuna washirika, ndio maana pale mtumishi wa Bwana, bendera zinaonekana.
ukiwa unakuwa ndio maana a Christian ambaye anakuwa defeated by witchcraft, it is an insult to the kingdom of God.
Yaani pale inatakiwa tuongeze bendera, kwa sababu sijaona bendera ya China pale, sijaona bendera ya Uingereza.
Yes, God of Wewe kama Mkristo
Tutaongeza bendera kwa sababu huko kote tuna washarika. Bwana Yesu asifiwe. Na yule msharika mmoja wa nini? Misri. Inatakiwa bendera ya Misri pale ifanyeje?
Ndogo ama kubwa?
Iwepo. Lakini bendera ya Kenya, bendera ya Kenya ipo.
Mamlaka ambayo Yesu alibeba akiwa duniani, watumishi, ilikuwa ni mamlaka ndogo ama mamlaka kubwa?
Kenya kule tuna washarika wengi sana. Mungu awabariki sana kule Kenya.
It was big.
Bwana asifiwe sana.
So when he says ukinipokea nitakaa ndani yako, maana yake anakuja akiwa full packaged.
Amen. Kwa hiyo hata wale washarika walioko mbali na Arusha, Kila siku tunasema hata wale walioko Amerika, walioko Uingereza.
Sawa.
Bwana asifiwe sana. Mungu hana nini? Mungu hana umbali.
Ndio maana
Yaani tunachokipata sisi wanachokipata, kwa sababu hata leo najua wameshatayarisha maji kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuoshwa miguu. Amen. Na wakumbusha tena kama labda alikuwa hajatayarisha, awe pembeni na sabuni, ameweka vile vifaa vya kiagano ambavyo vitakuwa karibu, ambavyo nini nabii atakuja kuwapa maelekezo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wale wa kimataifa unamshukuru Mungu kwa sababu wako katika nchi za mbali, wako kwa wenzetu. Kule kwa wenzetu kuishi katika nchi za watu kuna mambo mbalimbali. Mshukuru Mungu hata kama kuna vitu wanaita sijui work permit, wale ambao hawajapata nini, hawajapata uraia. Kuna sijui visa zime expire, sijui passport ime expire. Mshukuru Mungu kabla ya mambo yote hayo. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo vile vitu ambavyo labda unahangaikia, sijui visa ime expire, sijui hichi kimefanyaje, unamshukuru Mungu kabla. Alafu Mungu anaenda kuvifanikisha katika jina la Yesu. Amen. Yeah? Kabla hamjaona majibu, kabla hujashika majibu yako mkononi, mshukuru Bwana. Lile jambo nalo hujashika mkononi, mshukuru Bwana. Bwana atakutendea. Bwana atatenda mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ndo nimemaliza hivyo. Kama nimekuacha mahali, shauri yako. Lakini sasa umemshukuru Mungu kabla ya kuja hapa kwamba leo unakuja kuoshwa miguu, au unakuja kumshukuru baadaye, unakuja kwa ajili ya shuhuda. Umemshukuru kabla. Hata wakati ulipokuja hapa ulimwambia Mungu ninakushukuru kwa sababu jambo unaloenda kunitendea ni jambo kubwa. Amen. Kwa hiyo kabla mama yetu wa kiroho hajapanda au hajaanza huduma yetu, nini maana ya kuoshwa miguu? Katika Yohana 13 Yesu aliwaosha wanafunzi wake miguu. Hii ni alama ya unyenyekevu, ya utakasaji. Amen. Amen. Na kumiliki, identity za kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo unakwenda kumiliki, unaenda kuonyesha unyenyekevu wako. Lakini Yesu pia alionyesha unyenyekevu wake kwetu kwa kukubali yeye kwa mikono yake, bila kujali yeye ni Mungu, bila kujali yeye ni nani, akatuosha miguu, akawaosha miguu. Ndivyo hivyo nabii leo anaenda kuonyesha naye unyenyekevu kama vile sisi tunavyomuonyesha unyenyekevu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alionyesha unyenyekevu. Amen. Akatakasa ile miguu. Amen. Miguu yetu kwa ajili ya nini? Ya kumiliki tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupokea utakatifu. Miguu ndiyo inayetembea duniani kote, ndiye ilimfanya hata yule msharika wetu wa Tanzania, wa Kenya, wa wapi, akaweza kutembea dunia kote, akaenda Amerika. Amen. Ndiyo inayetembea duniani kote na ndiye inayekanyaga vumbi la dunia nzima. Lakini sasa kuoshwa miguu na nabii ni ishara ya kuondolewa uchovu wa safari. Uchovu ulionao utaondoka leo katika jina la Yesu. Maisha yako yatakuwa ya hatua katika jina la Yesu. Amen. Utarudi hapa kwa shuhuda, lakini umemshukuru Mungu kabla. Usingoje kutendewa, usingoje kitendeke. Bwana asifiwe sana. Usingoje kifanyeje? Kitendeke. Kuwa na tabia ya kumshukuru Mungu kabla ya jambo kufanyika. Unamshawishi Mungu, unamshawishi Mungu. Leo ninapokwenda kuoshwa miguu hii, ninapoenda kuoshwa miguu, Bwana tayari umeshatenda. Bwana tayari nilikwisha kuonyesha ule unyenyekevu kwako. Kuoshwa miguu kuna futa, ni kufutwa laana zote, sehemu zote ulizopita. Yule aliyoko nje ya nchi, zile laana za Afrika. Unajua Waafrika bana, tulikuwa tuna mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Waafrika tulikuwa tuna mambo nini mengi sana. Kuna laana unakuta walitoka nazo Afrika. Sasa unatoka na laana unaenda nayo Amerika. Anasema from far, from far nini? From far away. Wazungu wanasema hivyo, Alafu unaenda na laana kule. Sasa leo zile laana ulizotoka nazo huku, umetoka nazo sijui kule Ukambani, sijui umetoka nazo kule kwa Wajaluo, sijui umetoka nazo wapi kwa kabila yako, umetoka nazo kule Marangu. Zile laana leo zinaenda kufanyaje? Zinaenda kuoshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile za laana zote zinaenda kuoshwa. Unaenda kupewa miguu mipya ya kukanyaga, ya kukanyaga nini? Tulisema tutapewa amri ya kufanyaje? Kukanyaga nge na nini? Kukanyaga nge na chawa, si ndio? Tunakanyaga chawa na sisimizi, si ndio amri tuliopewa? Wale sisimizi tunawakanyaga, si ndio? Na wale si wakubwa sana sisimizi.
Tunakanyaga nini mama? Nge na nyoka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo ile miguu yetu inaenda kurudi, inaenda kuwa na zile nguvu za kufanyaje, za kukanyaga nge na nyoka. Maisha yanakwenda kuwa mapya sana sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Unapomshukuru Mungu kabla hajatenda, kama ili somo nililolitoa, Bwana asifiwe, unaandaa moyo wako ili unapooshwa miguu na mama yako wa kiroho na nabii, amen, uende ukatembee kwenye ushindi ambao umemshukuru Mungu tangu mwanzo kwa ajili ya wewe kuanza maisha mapya. Kamata sadaka yako. Baba na Mungu wetu, asante hata kwa ajili ya siku hii. Asante Bwana kwa ajili ya maisha mapya. Asante kwa ajili ya ukuu wako Mungu wetu na Bwana. Baba, tunakushukuru. Asante kwa jinsi ambavyo ulivyosema nasi Mungu wetu na Bwana. Mungu, tunasema asante kwa sababu tangu mwanzo tumekushukuru. Hata tunapoenda tena kuoshwa miguu yetu Mungu wetu na Bwana, tunajua ni hatua nyingine ya maisha yetu. Unaenda kutuisha miguu yetu, inaenda kupata mamlaka. Asante hata kwa ajili ya kazi anayoenda kuifanya nabii Baba. Tunasema asante Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu tunaenda kuona, tunaenda kufika mahali ambapo Bwana hakutukutarajia. Kila tulipopaona pafai, Mungu tunaenda kufika. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Nazareti. Pale tulipozuiwa, pale miguu yetu ilipozuiwa kufika, leo tunaenda kufika. Baba, tunasema asante. Asante Mungu kwa ajili ya sadaka hii Bwana, tunapoileta madhabahuni, ikawe Baba ni ukumbusho wako, ikawe manukato, ukasikie Mungu kufunguliwa kwetu, ukasikie Bwana mavumbi yetu miguuni, laana zote zinapoondoka Mungu wetu na Bwana, ukatembee na sisi. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Karibu mtolee Bwana madhabahuni kabisa.
Maombi yangu yafike kwako, roho iliyopondeka hutadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, roho iliyopondeka hutodharau. Ni kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu.
Maombi yangu yafike kwako, roho iliyopondeka hutadharau.
Hutodharau. Ni kiu yangu,
Ni kiu yangu,
haja yangu, nifanane nawe,
haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
nifanane nawe. Maombi yangu
Maombi yangu yafike kwako,
yafike kwako, roho
iliyopondeka hutodharau.
hutodharau. Ni kiu yangu,
Kiu yangu,
haja yangu,
ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu Unifinyange, unifinyange. Bwana nifanye kama wewe Yesu, unifinyange Yesu. Mwambie tena, nifanye mimi Bwana kama wewe Yesu, unifinyange, unifinyange. Oh, wakinitazama, wakinitazama, Yesu unifinyange, Yesu wangu. Mwambie tena, Bwana wakinitazama, wakuone, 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 wakuone kwenye kazi yangu, wakuone kwenye familia yangu. Oh.
Nifanye kama wewe, unifinyange Yesu, nifinyange. Hebu mwambie Baba nifinyange, mwambie nifinyange Yesu, mwambie nifinyange Roho Mtakatifu, mwambie nifinyange Baba yangu, mwambie nifinyange, mwambie nifinyange, mwambie nifinyange, mwambie nifinyange, mwambie natamani kufinyangwa na wewe, natamani kufinyangwa na wewe, natamani kufinyangwa na wewe. Kufinyangwa sio rahisi, lakini nisaidie Bwana, nitulie unaponifinyanga, nitulie unaponifinyanga. Ninatamani kufinyangwa, ninatamani kufinyangwa, lakini ninaomba unisaidie Bwana. Siwezi kufinyangwa bila msaada wako. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa uzuri na utakatifu wako. Ninakushukuru Mungu Roho Mtakatifu, ninakutukuza Bwana, ninakutukuza Mungu wangu, ninakutukuza Baba yangu. Mwambie Bwana unifinyange, mwambie Baba unifinyange, mwambie Baba unifinyange, mwambie Baba unifinyange. Asante kwa kunifinyanga, asante kwa kunifinyanga. Asante Mungu Roho Mtakatifu. Hebu mpigie makofi ukimwambia asante Bwana, nimeruhusu unifinyange, nimeruhusu unifinyange, ninaruhusu unifinyange, ninaruhusu unifinyange. Nifinyange Mungu Roho Mtakatifu, nifinyange Baba yangu. Hebu kaa kwenye nafasi yako ukimwambia Baba, nahitaji unifinyange. Asante kwa neno lako la msingi, ninashukuru maana umesema na mimi. Asante Mungu Roho Mtakatifu, ninakutukuza maana Bwana utanifinyanga. Bwana unifinyange. Endelea kumwabudu, endelea kumwadhimisha kwa maneno yako mazuri. Mwambie ninakushukuru, mwambie ninakushukuru, mwambie ninakushukuru, mwambie ninakushukuru, mwambie ninakushukuru, maana Bwana utanifinyanga. Asante, nimekupa nafasi ya kunifinyanga katika jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi mazuri, mpigie Yesu makofi mazuri. Mpe mwenzako high five, mwambie wewe huzuiliki na chochote, mwambie wewe ni yule usiyezuilika, mwambie mvua ikuzuii, wewe ni custodian, mwambie wewe ni yule usiyewezwa. Piga makofi mazuri, piga makofi mazuri. Mungu anapenda sana wasiozuilika. Hebu sema mimi sizuiliki, mimi sizuiliki, hakuna anayeweza kunizuia. Mwambie mimi ni maji mengi. Sema mimi ni maji mengi.
Mimi ni maji mengi.
Ukikaakaa vibaya hata wewe na kusomba tu.
Vibaya
Piga kelele kwa Yesu, mshangilie Yesu. Akikaakaa vibaya hata yeye unamsomba tu. Amefundisha hapa pastor, anasema inawezekana kuna mtu umekuja naye kanisani lakini unakuta kumbe ni kirusi. Bwana asifiwe. Kumbe anakusindikiza, si kwamba amekuja kuabudu, yeye amekuja kuchungulia. Bwana asifiwe. Na kuipima madhabahu, alafu akuchomoe. Alafu wafanyaje? Kwa hiyo unabidi uwe makini sana. Nikashangaa nikasema hili ni swala la kiroho sana. Yaani kuna wengi wanaweza kwa kusindikiza mahali, Wakakusapoti kwenye hicho kitu unachokifanya, lakini si kwamba wanakupenda, ni kwamba wanataka wakae na wewe wakuzungumzishie vizuri, uwaamini. Ukishawaamini waharibu. Sasa ndio maana tunatakiwa tuwe makini sana. Anakusifia, anakupongeza, lakini sio kwamba yuko na wewe, hayuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yuko kwa ajili ya kukutoa kwenye eneo lako la baraka zako. Ndio maana unatakiwa uwe makini sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hongera sana wewe ambaye umekuja, hata kama mvua ni kubwa, lakini haujazuilika. Ni kwa sababu wewe ni yule usiyezuilika. Sema mimi ni yule nisiyezuilika. Mimi ni yule nisiyezuilika.
Ni yule nisiyezuilika.
Siwezi kuzuiwa na chochote.
Siwezi kuzuiwa na chochote.
Mvua haiwezi kunizuia.
Mvua haiwezi Watu.
Watu hawawezi kunizuia.